Watu saba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, mbele ya mahakimu wanne tofauti wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali likiwemo la uhujumu uchumi na utakatishaji fedha. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde, Wanjaa Hamza, Augustine Rwezile na Janet Mtega. Zaidi na Fatma Chikawe.
Akiwasomea mashtaka, wakili wa serikali Batilda Mushi amewataja Sada Uledi, Maftaa Shaban, Heshima Ali, Shamba Baila, Fadhili Mahenga, Obadia Kitega na Stella Omari. Mbele ya hakimu Wanjaa Hamza, inadaiwa kati ya Januari 2017 na Machi 2019 mshtakiwa Fadhili Mahenga akiwa Dar es Salaam, Rukwa, Songwe na sehemu nyingine za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisambaza taarifa za uongo kwa kutumia ujumbe unaosema "tuma pesa kwenye namba hii", huku akijua ujumbe huo ni wa uongo wenye nia ya kupotosha umma. Pia mshtakiwa Mahenga anadaiwa kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia simu ya mkononi kupitia laini 629 ambazo zilikuwa zimesajiliwa kwa jina lake alijipatia shilingi milioni 123 kutoka kwa watu mbalimbali. Baada ya washtakiwa kusomewa mashtaka yao, hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo ya Kisutu haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde, inadaiwa kati ya Januari 2017 na Machi 2019 jijini Dar es Salaam na maeneo mengine, washtakiwa Sada Shaban, Ali na Baila walikula njama ya kuchapisha maneno ya uongo kupitia ukurasa wa Facebook na kutumia jina la Janet Magufuli kuwa amefungua taasisi ya kukopesha, huku wakiainisha masharti ya mkopo huo ni kuweka fedha kama dhamana ya kupata mikopo. Kwa udanganyifu huo alijipatia zaidi ya shilingi milioni 400 kutoka kwa Simon Kunambi kama dhamana ya kupata mkopo huo. Washtakiwa wamerudishwa rumande ambapo kesi hiyo itatajwa tena Mei 2 mwaka huu. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Janet Mtega, inadaiwa kuwa mshtakiwa Obadia Kitega ameendesha televisheni kwa njia ya mtandao bila kuwa na kibali kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mshtakiwa amekana kutenda kosa hilo na amerudishwa rumande kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Mbele ya hakimu Augustine Rwezile, washtakiwa Obadia Kitega na Stella Omari inadaiwa Januari 29 mwaka 2017 na Machi 29 mwaka 2019 maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, washtakiwa walichapisha habari za kupitia televisheni ya habari mpya ya mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka TCRA. Washtakiwa hao wameachiwa kwa dhamana baada ya kukidhi vigezo na masharti ya dhamana hiyo, hivyo kesi hiyo itatajwa tena Aprili 30 mwaka huu.